Chelewa. Mimi naomba Mungu tu, jitahidi kupambana wala usichoke. Na hakika itakuja kufikia hatua mwenyewe utajishangaa mabadiliko utakayokuwa nayo.
Hakika. Alafu sasa nikuchekeshe, kilichonifurahisha zaidi leo. Yaani ofisini kwangu inaonekana bosi wangu kafurahika kweli na utendaji wangu wa kazi. Na ameniambia kesho niwahi mapema, niwahi ofisini.
Ofisini au mgawani? Sio kama ntilie pale mama mkuu wangu pale kwa ofisini kweli.
Kama
nini? Pelu.
Kama
Japo sioni, japo sioni, yeah, lakini hisia zinasema njia yangu, japo sioni njia yangu, lakini hisia zinasema njia yangu, bado napapasa mbele sioni, macho yangu yametiwa giza, mchana kwangu ni kama usiku, sina majira na hesabu tu masaa, japo wapo wengine wananidharau jinsi nilivyo.
Aisee, dadako alikuwa katika hali mbaya sana. Yaani pale nilipompima amegundulika na malaria ya wadudu wawili. Alafu kwa hii hali aliyokuja nayo dadako ni mbaya sana. Kwanza ni mchafu, ananuka. Isitoshe nguo yake ile mwezi mzima haijafuliwa. Alafu magonjwa mengine sio mpaka uambukizwe na mbu tu. Kwa hii hali yake anaweza kupata kipindupindu. Sawa. Yaani ni magonjwa mengi mengi. Yaani kwa hapa mimi nimekupokea tu. Kwa hospitali kama hii ya mtu ya private hairuhusu kupokea mgonjwa mchafu namna hiyo. Shida ni nini labda?
Samahani kaka. Kama unavyojua hali yangu jinsi ilivyo, mimi nimeokota makopo tu. Mimi naomba unisaidie dada yangu akae katika hali yake tu ya kawaida. Hayo mengine tunaweza tukarekebisha, tutakuwa tu sawa.
Sawa. Kwa vipimo walivyopatiwa inatakiwa utoe gharama kubwa sana, na ili afanikiwe kupona inagharimu ni shilingi 300,000.
300,000? Dokta, lakini wewe si unanifahamu vizuri majukumu yangu jinsi yalivyo. Mimi nitaokota makopo kiasi gani ambayo anaweza katimiza gharama hiyo ya 300,000? Sina uwezo wowote ndugu yangu, naomba unisaidie. Nisaidie tafadhali.
Najua 300,000 ni nyingi sana. Nataka nikusaidie jambo moja hivi. Fanya mpango upate shilingi 18,000 kwa vipimo alivyopatiwa dada yako.
18,000?
18,000.
Samahani Kamani, mbona hiyo sauti sio kama ngeni masikioni mwangu?
Wewe kipofu, umeletwa hapa huku katika hali mbaya. Mara hii unaniambia sauti yangu unaifahamu. Unajua mimi ni nani? Au umenifahamuje?
Dada Peru, hapa tupo hospitalini na huyu ni daktari. Itakuwa labda umemfananisha tu. Naomba utulie dada yangu.
Sawa.
Kijana, kwa vipimo alivyopatiwa na huduma aliyopatiwa hii, kwa sababu tumemwongezea maji, alikuwa hali yake ni mbaya kama nilivyokuambia. Kwa sasa anahisi ipo sawa. Unaweza kumchukua ukaenda naye. Dada, unajisikiaje na hali yako?
Asante daktari, kwa sasa najisikia niko salama kabisa.
Japo sioni, japo sioni, yeah, lakini hisia zinasema njia yangu, japo sioni njia yangu, lakini hisia zinasema njia bado napapasa mbele sioni, macho yangu yametiwa giza.
Dapelo, nyumbani tumefika sasa. Kwa hiyo naomba wewe upumzike kwanza hapa, mimi nikaendelee kuforce hiyo pesa ambayo nilikuwa inahitajika hapa.
Asante sana Kamani, nashukuru. Lakini pia kuna kitu nataka nikuulize. Wewe unaokota makopo, Na makopo yakijaa kwenye mfuko ndio kilo moja yako, na kilo moja shilingi 300. Utaokota makopo mangapi mpaka kufikia kile kiwango cha pesa ulichoambiwa? Na kazi ya pili ambayo mimi naifahamu ni ile kwa mama mkwe yako ambayo ukimchotea maji na kumfanyia kazi ndogo ndogo, lakini kile hakulipi pesa zaidi ya kukulipa chakula. Kamani, hii pesa utaipata wapi?
Ah, yani dada yangu kweli mimi kuna vitu fulani nimejaribu kukuficha, lakini sio kwa nia mbaya. Ngoja nijaribu kukuelekeza kitu kimoja. Mimi maisha yangu yote sina kazi moja ninayoitegemea. Haya makopo haya nina nazuga zuga tu, yani mipango yangu yote sio makopo mbona nategemea. Afu yule mama mkwe pale ni kwamba namsaidiaga vile tumeongea kwa ajili ya riziki tu ya chakula ili langu nisiwe naitumia ovyo ovyo. Lakini mimi nina fani nyingi tu, unavyoona mimi hapa ni fundi kabisa, yani najenga vizuri tu, lakini kwa sasa hivi nataka nikamsaidie ndugu yangu mmoja pale anajenga jenga hivi, nataka nikachanganye changanye mifuko ya simenti ni mchanga ule. Ina maana nikikoroga dongo lile nikilikoroga, yani nikimpelekea, afu kwanza niko chapu kama nyoka kwenye nyasi, yani ninavyoteleza hivi. Yani mpaka wananishangaa, huyu jamaa mbona yuko chapu hivi? Yani mimi nafanya kazi mpaka wananishangaa. Hapa kuna ndugu yangu mmoja hapa anaitwa Swasungwesu. Anagonga zile kokoto zile, anapasua kokoto. Mimi nikienda pale napiga kazi chapu. Kwa siku mimi naondoka na 4,000, 6,000, na huku kwenye kusaidia fundi huku 12,000, 10,000 nikipata nikijumlisha. Yaani mimi kwa siku mimi naweza nikapata hata shilingi 25,000. Lakini bado unavyoona mimi nipo nini, nipo kazi na nafanya majukumu yangu vizuri tu. Dada, mimi sione hivi, mimi napambana, watu wote wananikubali huku kote, wanajua kabisa majukumu yangu jinsi nilivyo. Nikipita huko kwa viraka vyovyote napewa, kwa sababu mimi ni fighter. Usinione hivi, yani mimi nilikuwa nachanganya mifuko hadi 60, 30 hivi, nachanganyaga hiyo mifuko ya simenti. Ndio hivyo ninavyoishi dada. Sema nilikuwa sijakwambia tu. Kwa hiyo usiwaze kabisa kuhusu mimi. Wewe tulia. Mimi jeshi la mtu mmoja.
Basi sawa, mimi nikutakie kila la heri kwenye mapambano yako, lakini kitu ambacho nitakuwa ukizingatia ni kuwa makini sana, kwa sababu wewe ndio mwongozo wangu. Mimi sina mtu mwingine tofauti na wewe.
Ah, sawa, hilo sio tatizo. Wewe usio na wasiwasi. Umenena mimi? Mimi dada yangu nataka nifanye matusi makubwa, watu wote hapa wanishangae. Yaani nataka nipambane, nihakikishe kabisa yani mpaka wewe unabadilika. Watu waseme, "Eh, huyu mbona ana matusi kiasi hichi? Mbona hafanani na yale anayofanya?" Mimi usinione hivi. Yaani dada yangu mimi sikufichi. Yaani katika watu ambao natakiwa kuwashukuru sasa hivi ni mimi. Najitoa, napambana kwa sababu najua mipango yangu ni nini. Mimi usione hivi. Usione pale kwa mama mkwe nikaenda nakula vile chakula, nachota maji nakula. Mimi na balance hela yangu nisiende ovyo ovyo. Ushangaa hapa nabadilisha siku moja hata nyumba hii. Usione hivi. Kwa hiyo dada, naomba wewe uwe na amani, jisikie huru tu kabisa. Nataka hapa nikaforce tuipate hiyo hela leo hii hii, yani nikirudi kila kitu kae sawa, nikifika jioni hapa, tukifika hapa kila mtu aseme eh. Wewe mwenyewe utashangaa ninachokifanya, matusi ninayoleta hapa dadangu. Wewe tulia tu.
Basi sawa.
Japo sioni, japo sioni, yeah, lakini hisia zinasema njia yangu, japo sioni njia yangu, lakini hisia
Ah, wewe ndo mwizi, naambia mama. Mama, yule mjomba ambao anakopa makopo kachukua kidole chako pambe.
Nini na wewe? He.
E Mungu, nini hatima ya maisha yangu? Mbona nambebesha mzigo mzito huyu kijana na sio saizi yake? Nilikuwa na maisha yangu mazuri tu ambayo nilikuwa naweza kujimudu mwenyewe kwa kila kitu, lakini sasa hivi niko mikononi mwa mtu. Mungu wangu, usiniondolee huyu kijana, maana yeye ndo macho yangu ya pili. Umenichukua macho yangu, lakini umenipatia macho mengine ambayo yananiongoza.
Dada,
Kaka,
unalia nini?
Unajisikia vibaya? Sasa mbona unalia?
Hamna shida kaka,
Unajisikia vibaya? Sasa mbona unalia?
nakuonea huruma, nakubebesha mzigo sio wako, nakubebesha msalaba mzito kama msalaba wa Yesu vile. Kaka, nakuonea huruma sana.
Unajua mimi sipendi ukiwa katika hali hiyo, najisikia vibaya unajua. Mimi si nimeamua kukusaidia. Nimeamua kupambana kwa ajili yako dada yangu na kuthibitishia hilo. Mimi nimekuletea zawadi. Nimekununulia kijola hicho kipya. Nimechana balo dada yangu. Na hicho kijola ninachokwambia hapo kimepambwa, kina maua mazuri kabisa. Kama ushasikia kuna nyimbo inasema maua mazuri yapendeza, yapo kwenye hicho kijola dada yangu. Nimeamua kuvunja ukimya. Yule daktari mimi kaniuzi. Anakwambia dada yangu wewe unanuka. Mimi ile kauli imeniuma sana, nikasema hata sikubali. Mimi nitapambana kadri niwezavyo. Dada yangu nimekuletea kijola hicho. Uvae na wewe. Ukishavaa ukibadilika, tukirudi tena hospitali pale, daktari mwenyewe akae mdomo wazi. Yaani liko hiyo hiyo nimeitoa kumuonesha kama sisi tunaweza, sema tulikuwa tunataka tu kuangalia kwanza utaratibu wako unatakaje. Lakini kwa sababu ametuchokonoa, tutaonesha jeuri safari hii. Hicho kijola dadangu wewe utavaa. Usijali wala nini, hiyo ni zawadi mwangu kujitolea tu kutafutia kijola hicho uvae ubadilishe nguo na wewe. Yaani ukivua hiki, ufue hiki umevaa. Ukivua hiki umefua, hiki umevaa. Dadangu sasa hivi utabadilika mpaka watu watakushangaa hapa sasa hivi. Utabadilika wewe. Mimi nakwambia utabadilika na kama kitakupendeza hichi kizuri wewe, sikwambii dadangu. Wewe mwenyewe nafikiri ulikuwa unakiona hicho, ungeona kizuri hicho kijola.
Asante sana Kamani, asante, asante. Umejua kuificha aibu ya dokta, hatimaye tukienda ataumbuka yeye sasa, maana amenidhalilisha. Sikuweza tu kumuona, lakini ningeweza ningempiga hata vibao kwa maneno aliyoyaongea.
Dada, kwa nini mpaka ulianze kurusha ngumi sijui vibao, mpigane ili iweje? Mtu anapigwa kwa jeuri ya vitu. Alichokisema unampigia pale pale, sasa kuonesha kama sisi ni jeuri kuliko yeye. Hapo tumeanza na kijola, unaenda picha linaanza, unaenda pale ukiwa umebadilika kabisa, anakushangaa. Sio yule ambaye ulikuwa unaenda sema unanuka. Na kingine hapo bado kuna show kamili inakuja. Hapo unavyoona natoka hapa naenda kupiga dili langu, ile dili dogo dogo, ile la shalasha, yani dili dogo tu la kijola. Bado kuna dili kubwa. Ambapo dili kubwa hilo nikienda kulipiga hilo ndo napeka na hela kabisa. Yaani na hakika hapo mwenyewe atakaa kimya mdomo wazi, tunamsurprise huko kwenye nguo na hela ashangaa imeenda ghafla.
Kamani, yaani kumbe ulipata pesa. Sasa kwa nini ulinunua kijola? Si tungeipeleka kwa daktari?
Hii hapo ni lashalasha. Yaani hiyo ndio dili langu dogo. Mshindo mdogo nimeupiga umepata kijola dadangu. Hapa nikitoka huo mshindo mkubwa ninaokuambia, nikija huko na hiyo hela nakamilika yote, tukipeleka hospitali, daktari mwenyewe anakuambia kweli atakaa mdomo wazi. Yaani mtu anapigwa sio kwa ngumi, mtu anapigwa kwa vitendo kuonyesha sisi tunaweza na tunaweza kuliko yeye. Kwa maana yake leo dadangu, mimi nakwambia tukirudi tena mara pili hospitali, daktari mwenyewe atakaa mdomo wazi. Na nikirudi kwenye huo mshindo wangu wa mwisho, shapeka lake na kuku tutakula. Nikija pale tunabadilisha hadi mboga, ni kuku. Niachie mimi hiyo kazi dadangu, sipendi kuona wewe unalia. Hebu jaribu basi kujifahamu, usijisikie vibaya. Hebu kuwa huru, kuwa na amani. Kwa mimi nimejitolea kwa moyo wangu wote kwa ajili yako dada yangu. Sasa unapokuwa katika hali hiyo mimi najisikia vibaya.
Sawa, kila la heri kakaangu.
Sawa. Lakini dada yangu mimi naomba hicho kijola usikivae leo kwanza. Mimi ngoja kwanza nikapambane kadri niwezavyo tupate hiyo pesa. Unaivaa siku ambayo tunaenda hospitali. Tunakamilisha mpango wetu vizuri. Kishakaa tu sawa dadangu. Mimi nakwambia kweli, yani maisha yako yatabadilika, kila mtu atakaa mdomo wazi. Mimi nakwambia kweli, mimi nina jeuri wewe. Na jeuri nataka kuifanya hapa. Mbona sasa hivi watanyooka? Basi ndio hivyo. Wewe hapo utakiweka hicho kijola ndani, mimi nikirudi maisha mengine yataendelea dadangu, sawa?
Sawa.
Usipende kuona unalia bwana.
Basi sawa.
Basi dadangu, sijamii natoka mara moja hapa. Kuna issue nataka nimalizie chapu, nikimaliza nayo tu mimi nikija huku haka.
Kamani, kuwa makini huko unakoenda. Kuwa makini sana.
Sawa.
Na mimi nakuombea dua.
Haya dada, kila la heri.
Amina, amina. He, hatimaye nabadilisha nguo jamani. Kakangu kanunulia nguo.
Vipi Mr. Popo? Naona uko hai hai sana na unajua kabisa hii ni hospitali na ina wagonjwa. Nini shida?
Samahani bosi, nimekupigia simu mara nyingi tu lakini hujapokea simu zangu. Nilikuwa nimekuletea taarifa.
Taarifa ipi?
Yule mokota makopo amekuja pale gereji na ameiba zile nondo.
Za ile fursa wale masharti waleta juzi.
Huu ni upumbavu. Unajua kabisa gharama za ile nondo na hazipatikani hapa nchini. Hivi ni uzembe gani unaofanya mpaka unamwacha chizi anaingia ndani anachukua zile nondo? Na unajua kabisa ile fuso limeletwa juzi tu na gharama zake mpaka uende nchi nyingine. Hapa Tanzania hamna.
Tatizo bosi, unamuendekeza. Tatizo bosi, wewe ndio unamuendekeza. Sisi tukimfukuza unatufokea.
Mr. Popo, sikiza. Yaani umechezea bahati. Zile chuma ni gharama kubwa sana. Na wenyewe wakija hivi watafikiriaje? Wataona mimi ni mzembe kiasi gani? Ukuma uzembe unaofanya hivi Mr. Popo. Sikiliza. Ukitoka hapo nenda kwa mwenyekiti. Sawa? Kamuelezee kila kitu. Mwenyekiti atakupa. Yaani si niongeaje. Mwenyekiti atakuelekeza kila kitu. Aidha uende polisi ili tufanyaje sisi tupate nondo za watu. Mr. Popo, tumia akili. Huu ni uzembe, unamwachaje mokota makopo anaingia ndani anachukua chuma na anatoka mnamwangalia.
Sawa bosi. Ngoja mimi niende.
Popo, changamka muda huu, muda ukishaisha changamka Popo.
Basi.
Huu ni uzembe, unamwacha mokota makopo anaingia anachukua chuma. Hivi unajua chuma gharama kiasi gani zile? Wataniua mimi. Mr. Popo ni mzembe sana. Sio nifanye nini? Ila nitahakikisha mpaka nitazipata. Huyu mokota makopo si alikuja hapa nimempa huduma mimi na dada yake. Kwa hiyo nihangaike nipate.
Hatimaye nimeiona siku nyingine. Asante sana Mwenyezi Mungu. Hali yangu inazidi kuwa mbaya, na hapa nilipo sijatia riziki toka jana, mpaka usiku umepita na mpaka sasa asubuhi. Naumwa, njaa nayo inaniuma. Kakamani sijui hata yuko wapi. Mwenyezi Mungu, kama yule ndo umepanga awe ndo macho yangu, tafadhali nakuomba mlinde, mlinde na kila baya lolote lile linalotaka kumkuta au kumtokea. Ya Rabbi, yeye ndo namtegemea. Inanibidi niende kwa mama mkwe nikafanye kazi, hata kama hali yangu ipo mbaya, ni bora niende nikapate tu riziki, nipate kutetea tumbo langu. Ya Rabbi, natoka, niongoze mja wako, niongoze.
Mama Sabrina?
Abe, mwenyekiti huyo. Naona upo na chawa wako, maana sio mfanyakazi bali ni chawa, kila uendako anakufuata. Halafu mbona umewahi kuja leo? Chakula chenyewe ndo kwanza napalilia.
Hapana, iko sicho ambacho kimenileta kwa wakati huu. Yule kijana wako ambaye anakubebea maji na kufanyia kazi zingine, yule ni mwizi. Ndiyo,
Lakini mwenyekiti, Mani inawezekanaje akawa ni mwizi wakati Mani ni kijana wangu ananifanyia kazi za humu zote na hajawahi kuiba kitu chochote?
yule kijana ameiba nondo kwenye gereji ya watu, sawa, ameenda kuuza. Na hivi ninavyokuambia, umeona hiki kijola ambacho amevaa huyu bibi? Hiki kijola nimeshaletewa kesi katika serikali yangu mimi. Hiki kijola ameiba.
Japo sioni, japo sioni, yeah, lakini hisia zinasema njia yangu, japo sioni, Mchana kwangu ni kama usiku, sina majira na hesabu tu masaa, japo wapo